Pata picha ya pamoja pia. Simba Sports Club kina mabadiliko kidogo kwanza katika eneo la kushambulia kwa Godfrey George. Iliyopita Samson Lucas naye pia ameanza kama ilivyokuwa kwa Saad Mwanza. Ni kwa JKT Tanzania hakuna mabadiliko. Bakil Ismail na Said Abbas wakiendelea katika eneo la ulinzi wa kati, lakini Said Juma pia ameingia kwenye kikosi akicheza eneo la kiungo cha ulinzi ya nusu fainali. Nafasi imesalia moja. Karibu kwa mara nyingine tena. Hii ni ligi ya vijana chini ya miaka 20. Taendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda katika matangazo haya ya dakika 90 za mchezo huu. Ni free kick faida kwa JKT Tanzania, akianguka kwenye hatia ya kucheza madhambi Godfrey Samuel. Anatolewa mpira nje na ni mawasiliano ndio imekuwa hafifu. Kati Konyani na kona nzuri ndani, mchezo kwa kichwa na kwenda nje. Goal kick. Ilikuwa ni kona moja nzuri sana ikichezwa. Tamaliza pasi ile pembeni kwa Athmani Mtamilwa, weka mpira mmoja ndani unakwenda nje. Wote wana nafasi. Cheza mpira mmoja ndani huko. Nafasi kwa JKT Tanzania, offside. Amekamatika kwenye mtego wa kuotea. Uliparazwa tena kwa kichwa kabla ya kufika kwake Said Kibaba, hali ilomfanya Samson Lucas. Amegeuka vizuri sana, amemwacha mtu chini. Samson Lucas anaucheza lakini tayari umekwisha vuka goal line. Ni kona kwa Simba. Cheza kona moja ndani, anakamata mlinda mlango lakini anautoa nje. Ni wa Rahim Shomari na jukumu la kona kwa Simba. Cheza kona ya kulazimisha, wanaondosha JKT. Rahim Shomari tena analazimisha naye pia, bado anao yeye. Hassan Mohamed afanya kazi nzuri sana, pigwa mpira mrefu unaishia katika mikono ya mlinda mlango Mohamed Bomoa. Gonyani cheza mpira moja mrefu na pale kichwa na kamata mlinda mlango Ahmad Feroz. Saif Suleiman piga pasi ya kupenyeza, imepenya kwa Rahim Shomari na kuingia kwa kasi, ni kona. Rahim Shomari alimtambuka vizuri sana Said Abbas, lakini mpira Frey George inawekwa kona ndani huko, chonganishi ile na parazo na kwenda nje, ni kona nyingine. Kwa kona chonganishi ndani, anacheza na kutolewa nje. Wana ukwasi wa kona Simba. Rahim Shomari na kona ndani huku anacheza mlinda mlango, mchezo unatolewa nje. Athman Mtamilwa, mlinda mlango wa JKT Tanzania Mohamed Bomoa. Rahim Shomari aliweka kona na alitoka mlinda mlango Mohamed Bomoa kucheza kabla ya kukumbana na Samson Lucas. Wakati Samson Lucas anakwenda juu kuania mpira, Mohamed Bomoa naye pia alikwenda juu kuania mpira huo huo. Mlinzi wa kulia ambalo amekuwa akicheza mara nyingi, amepinduliwa mtu vizuri sana kule na kuja kukaa imara na kutoa mpira. Mfaume Karim amepinduka na mali vizuri sana. Komba Shaban pigwa gusa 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 gusa, acha. Shaban Komba. Huu umekuwa ni mpira wa JKT Tanzania tangu kuanza kwa michuano hii, haijalishi mechi wanapoteza wala wanashinda. Pinduka vizuri sana, anaujua mno Hamdan Sarhan, moja miaka 20 kwa JKT Tanzania. Hamdan Sarhan alikwenda kumzungusha vizuri sana Godfrey George. Hamdan wanaondosha Simba. Mfaume Karim, nafasi nzuri kwa JKT Tanzania, wanakaa imara na kuondosha, kinajiondoka sawa sawa, anakamata mlinda mlango wa Hamdan Ahmad Feruz. Chezo mpira moja mzuri sana, nafasi ndani, Hamdan offside. Alipokea pasi na kwa picha ya marejeo faida yake ni kuonesha kwamba alikuwa katika mstari sawa sawa na Saad Mwanza, ila hata hivyo nafasi aliipoteza kwa kupiga mpira nje.
Baraka Shaban pembeni kwa Rahim Shomari. Jaza cross ya kulazimisha ndani huku. Cheza kwa kichwa na katika mikono ya mlinda mlango Saad Mwanza kwa Athmani Mtamilwa. Anageuka vizuri sana kama feni hivi. Athmani Mtamilwa anachezewa madhambi, ni free kick. Athmani Mtamilwa alizunguka mbele ya Karimu Mfaume, chezewa madhambi na Shaban Komba. Saif Suleiman piga pasi ya kupenyeza kwa Rahim Shomari. Za cross na kuwa ni kubwa sana, inaenda nje. Za nguvu nyingi katika kupiga mpira. Dakika 31 bado milango yote ni migumu, sio JKT wala wa Simba. Hassan Mohamed anapambana, anaambiwa ni madhambi yamechezeka, ni faida kwa JKT Tanzania, akichezewa ndivyo sivyo. Kwa mpira mzuri ndani huko anakataa Henry Hussein, akataa tena JKT. Said Juma, Shaban Komba anacheza mlinda mlango, akiwemo Ahmad Feruz wa Simba na mlinda mlango Geoffrey Magaigwa wa Young Africans. Haya, wameuiba mpira sasa, nafasi kwao. Hamdan Sarhan penyeza pasi ile kwa Shaban Komba, anacheza mlinda mlango na anacheza rebound, anaondosha Simba. Amesalia kuwa amesimama Nicholas Kiondo. Shaban Komba alijaribu na miguu ya mlinda mlango Ahmad Feruzi na wasalimisha Simba. Kuna watu wanaliamsha dude huku jukwani. Samson Lucas, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri ndani ya Simba, ifunga bao pekee katika mchezo uliopita kuwafanya Simba kuwa na alama 4 mpaka sasa baada ya sare ya bila bila walioipata. Hawa mashabiki kuna wengine ambao hata mpira hawaangalii, yeye kazi yake ni kupiga tu lile bao. Kwa mpira mzuri ndani, anacheza mlinda mlango kwa mara nyingine tena Ahmad Feruz, fantastic save. Inawekwa kona nyingine ndani huku inaishia katika mikono miwili ya Ahmad Feruz. Wakati JKT Tanzania wakitaka ushindi, kama JKT akishinda ndio atakayetinga hatua ya nusu finali, kwa maana atakuwa na alama 6 ikiwa ni alama 2 zaidi ya Simba. Haya, pigwa mpira mzuri ndani, anacheza mlinda mlango Feruz kwa mara nyingine tena anakamata kwa mikono yake miwili. Ilipigwa fataki la chini chini, mlinda mlango akacheza, na kabla ya mpira wa kichwa Said Juma ambao mlinda mlango tena Ahmed Feruz anacheza kwa mikono yake miwili. Haya, anafanikiwa kuondoka na mali sasa. Samson Lucas penyeza pasi, anaweka tena kwa Saif Suleiman, na pasi kwa Athmani Mtamilwa. Samson Lucas anaweka kisigino na offside. Mfaume Karim cheza cross ambayo inaishia katika mikono ya mlinda mlango Ahmad Feruz. Bado Mfaume Karim analazimisha. Mfaume Karim, Mfaume anacheza mlinda mlango. Super fantastic Ahmad Feruz onesha thamani yake katika lango la Simba. Mchezo mpira ukaparazo ule kwenda kupaka mafuta na inakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza za moto. Milango yote imeendelea kuwa migumu. Hili lilikuwa ni jaribio zuri sana akifanya Shaban Komba, lakini pia ilikuwa ni save ya maana akifanya Ahmed Feruz wa Simba. Huenda likawa ni jaribio bora kufanyika miongoni mwa majaribio bora yaliyofanyika kipindi cha kwanza kwa JKT na Simba. Angalia save nyingine aliyofanya hiyo Ahmed Feruz, fantastic, amekuwa bora sana. Hii ni nyingine ambayo alicheza kwa miguu yake miwili Ahmad Feruz. Hakika unaweza ukasema mwili wa Ahmad Feruz umekuwa ni kufuli imara kwa lango la Simba Sports Club. Hii ni nafasi ambayo alicheza Karim Mfaume akimpigia mahesabu, lakini naye pia dakika 45 za kipindi cha kwanza saves 6 akifanya Ahmad Feruz. Simba Sports Club 0 JKT Tanzania 0. Msipoteze muda, mchezo wa mpira wa miguu haubagui rika. Haya, kabumbu imeanza. Ni Simba dhidi ya JKT Tanzania, dakika 45 za pili na za mwisho katika hatua hii ya makundi. Saidi Kibaba inaweka pasi nzuri sana ndani, nafasi kwa JKT Tanzania. Nakaa imara Simba, anaondosha Rahim Shomari, kibuyu kinalia. Bruno Ngonyani nadhibitiwa tena kwa Athmani Mtamili, weka cross ndani huko, cheza Sarahan na inapotezwa. Godfrey Samuel, pasi yake inakuwa mbovu, pigwa pasi moja ya kupenyeza, nafasi kwa JKT Tanzania. Wanakaa imara walinzi wa Simba.
Anaingia mchezaji jezi nambari 44, kutoka mchezaji jezi nambari.
Andrew Michael naye pia anaingia, analazimisha Andrew Michael. Hiki ndicho ambacho kimemfanya aingie kwa sasa. Andrew Michael lazimisha sana, anavutwa na kadi ya kwanza ya njano bila shaka inakwenda kuonekana sasa. Kadi ya njano ya kwanza inakwenda kuoneshwa, kwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Andrew Michael, kuoneshwa kadi. Omari kamata mlinda mlango Mohamed Bomoa Kiverege. Haya, analazimisha, weka mpira mzuri ndani, anacheza mlinda mlango kwa mara nyingine tena, bado nyunyizwa tena, cross kwenda nje, ni goal kick. Ni heka heka katika lango la Simba. Cheza vizuri sana mlinda mlango Ahmad Feruz. Mpira wa rebound akaenda kuutoa nje. Bana JKT Tanzania, kwani watakuwa ndio wametoa sare na kufikisha alama 4. Wakati Yanga tayari wamekwisha tinga hatua nusu finali. Bruno Ngonyani katika umiliki kwa JKT Tanzania. Anakaa imara Henry Hussein anateleza. Umiliki wa mpira nao JKT Tanzania sasa. Jaza cross ndani huko. Tolewa nje na kwa cheza mpira Bruno. Goal kick Tanzania. Rahim na cross ndani huko, anakaa imara JKT. Cheza kona moja ndani huko, anaparaza kwa kichwa. Oh, anakaa imara JKT. Bado Hassan Mohamed anaupeleka nje. Ilikuwa kona nzuri na Godfrey George. Akabarazwa kichwa kidogo, ajichanganya walinzi wa JKT. Kurushwa kuelekezwa JKT. Yuko chini Karim Mfaume. Karim Mfaume aligeuka na kukutana na mwili wa Kasim Omari, na wakati anatua mguu wake chini ndipo ambapo alikwenda Mfaume Karim. Jaza mpira mmoja ndani huko, anatoka mlinda mlango Ahmed Feruz na kucheza rebound. Ana control Bruno Ngonyani. Cheza ndani Bruno. Anakataa, cheza mlinda mlango Ahmad Feruz. Cheza cross ndani huko. Amejichanganya Simba. Cheza mpira wa nje kwenda nje. JKT Tanzania. Foul. Kadi ya njano ya pili inakwenda kuonekana katika mchezo wa leo. Alikuwa anatambuka Karimu Mfaume. Kiverege anapoteza miliki wa mpira akiondosha Saad Mwanza. Said Juma naye pia anapoteza. Umiliki ni wa Simba, nafasi kwao kujenga shambulizi. Lucas! Lucas! Oh! Ni yeye tena! Ni yeye tena aliyewapa Simba alama tatu katika mchezo dhidi ya Mwadui Football Club.
Nico Kiondo anafurahi hatimaye. Alipiga mpira mrefu kutoka nje ya eneo la penalty, ikionekana kama ni mpira ambao hauna madhara.
Goli la kwanza kwa Simba Sports Club amefunga mchezaji jezi nambari 37 Samson.
Mlinda mlango katika kudaka mpira ule alijikuta anakamata upepo na mpira ukitinga katika kamba zake. Makosa ya Mohamed Bomoa yanayofurahisha Simba Sports Club wakiandika bao la kuongoza.
Sasa Simba Sports Club goli 1, JKT Tanzania.
Analazimisha Said Juma, wanakataa tena Simba. Henry Hussein, nafasi Kivarege, anakamata mlinda mlango Ahmad Feruz. Joseph kwa Andrew Michael, wanakataa JKT Tanzania kupitia Said Juma. Ngonyani kwa mguu wake wa kulia, cross ndani huko, nafasi kwa JKT Tanzania. Saidi Kibaba wanapoteza. Mchezaji anapunguza gap, cheza pasi kumtafuta Samson Lucas. Hali inakuwa ni ngumu, ikimlazimu kucheza madhambi. Ni faida kwa JKT Tanzania. Yuko chini Samson Lucas, anaweka kona moja ndani huko, inachezwa kenda nje,
Nambari 51
anakwenda nje Godfrey George kwa Simba Sports Club, nafasi yake ikichukuliwa sana kwa Iniesta, weka cross ndani huko kwa Samson Lucas, goal kick.
Godfrey George Omar Abdallah. Kwa JKT Tanzania anatoka mchezaji jezi nambari 6 Said Juma.
Salum Nyembwa anaingia kuchukua nafasi ya Saidi Juma. Mfaume Karim wekwa cross ndani huku, nafasi kwa JKT, bado anababatizwa ule mpira, lakini anamiliki tena Ngonyani, wanaondosha Simba. Kasim Omari, Rahim Shomari anauondosha, wanaotoa tena JKT Tanzania. Jaza cross na Mfaume, nafasi off target, alikwenda juu Saidi Kibaba, yeye na Henry Hussein Ngata. Ni mchezo ambao umejawa na ufundi, kila mtu akijaribu kuonesha kile ambacho anacho. Wapo Vivier Bahati bila shaka anaangalia Bruno Ngonyani, kona moja ndani huko anacheza mlinda mlango. Haya, ameupitia kama mwewe hivi, anachezewa foul. Kadi ya tatu ya njano inakwenda kuonekana. Wawili wa JKT Tanzania wanakuwa na Said Juma ambaye amekwenda bench. Alikuwa anaondoka Saif Suleiman Ini. Analazimisha Abdallah Omar kuingia kwa kasi. Omar Kazi weka mpira mmoja ndani huko. Wanakataa JKT. Hassan Mohamed. Wanakataa tena JKT Tanzania. Omari. Inawekwa tena kwake Kasim Omari. Maliza pasi ile. Andrew Michael. Lazima akae chini ile kidogo. Lazima ukite goti. Foul. Cheza mpira wa anacheza mlinda mlango na kutoa nje. Kona. Ulitumika ufanisi kucheza mpira ule na ikatumika akili. Shaban Komba. Foul. Rahim Shomari anakwenda kucheza Hamdan Sarhan. Inachezeka foul. Hii akionyeshwa mfungaji wa bao la Simba Samson Lucas.
Leo.
Cheza mpira mmoja mrefu unaishia katika mikono miwili ya mlinda mlango Ahmad Feruz.
Matokeo mpaka sasa Simba Sports Club goli 1, Azam FC.
Andrew Michael. Andrew anafinya mtu wa kwanza. Hassan Mohamed nafasi ile sasa. Anachelewa Abdallah Omar Kazi. Iniesta, mchezaji bora wa mchezo wa leo, man of the match. Kasim Omari! Oh! Offside, offside. Anakataliwa bao lake la pili kwa kibendera cha line 2 Samson Lucas. Chezwa cross ndani, anacheza mlinda mlango. Bado nyunyizwa tena nafasi ile, anapangusa mlinda mlango tena. Huyu ni Ahmad Feruz. Huyu ni fantastic and super Ahmad Feruz. Kazi. Angalia mpira wa Majalo uliojazwa, akaenda kuucheza Ahmad Feruz, na mpira ambao ulijaribiwa tena kwa kunyunyizwa Na Hamdan Sarhan akaenda akaupaka mafuta ukaenda nje. Amekuwa bora sana leo Ahmad Feruz, amekuwa bora mno. Simba wanaungana na Yanga katika nusu fainali ya ligi ya vijana chini ya miaka 20 kutoka kundi A, akipongezwa Nico Kiondo.
Mchezo umemalizika,
Kazi nzuri ambayo anaifanya Samson Lucas akifunga bao pekee kama alivyofanya katika mchezo dhidi ya Mwadui Football Club.
kundi A limetamatika, timu mbili zimefuzu hatua ya nusu fainali, Young Africans Sports Club.
Mpira mmoja pekee uliolenga lango ni mpira wa mfungaji wa bao Samson Lucas, na ndio bao pekee la Simba. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Azam Complex. Simba Sports Club wakitinga hatua nusu fainali kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Usiku mwema.